Zamani wanawake ama mabinti kumfuata, kumapproach ama kumtongoza mwanaume, I say, yani ni kitu kigumu sana. Yani kama vile mtu akwambia ujivishe bomu. Lakini sasa hivi imekuwa ni normal. Of course, kuna wengine hawaoni kwamba ni kitu kibaya ama kizuri. Mimi si kwa upande wowote, comment ni za kwako wewe mtazamaji. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika da Christina, mambo yamebadilika da Miriam. Siku hizi yani mabinti tunapenda wazee na wazee wanapenda vijana.
Ah, hiyo.
Unakuta kijana mdogo, lakini anamilikiwa na jima makubwa.
Mhm.
Na si mapenzi yale, yeye ana focus kwamba apate kitu fulani. Yani ndio imesha kuwa hivyo, yani it's just fashion. So na hata mkiangalia mtaani, yani hata tukisema tuiangalie kijamii, yani tusiangalie kiroho kwamba kidini dini, hapana. Yani tukiangalia hata ile kikawaida, yani asilimia kubwa kubwa mpaka vijana wengi sasa hivi wamekuwa wavivu hata kufanya kazi. Yani mtu yeye kazi yake ni kwenye mitandao, atapiga picha viduku, ataonesha kifua chake, ili aweze kupata mwanamke. Yani siku hizi yani samahani kwa hiki ambacho natamka, lakini wapo vijana tumezoea wanawake, baadhi ya mabinti wanajiuza, lakini siku hizi watoto wa kiume pia wanajiuza kwa majimama. Yani hawezi kufikiria kwamba naweza nikapata idea nini, yani anajiuza kupata wanawake, anamnunulia gari, lakini anampa baadhi ya vitu. So kwa watu kama wale huwezi ukamletea wazo kwamba jamani kuna umuhimu wa ndoa, hawezi akakuelewa. Hawezi akakuelewa. Mwingine anaona kwamba au nikishaolewa, maana kuna mabinti wengine wapo ana mwanaume wa vocha, ana mwanaume wa kumpa lifti, ana mwanaume wa saluni, ana mwanaume wa kodi ya nyumba, wa luku, wa bili ya maji, wapo wa design hiyo. So mtu ukimwambia kwamba kuna umuhimu wa ndoa, ndoa ni jambo jema, kwanza hakuelewi. Anafikiria kwamba hivi nikishaolewa kwanza sitakuwa huru, sitojirusha. Je, huyu mwanaume anaweza akanitimizia yale mahitaji? So mimi nadhani kuna haja pia, yani mbali na huu usiku wa wanandoa, kuna haja ya nyinyi kama nyinyi wanaharakati, dada zetu ambao tayari mna power, yes, kwenye jamii mmesha, yani kufanya at least kuandaa seminars maybe hata mitaani pasipo kuangalia dini, mtasaidia watu wengi sana.
It's very okay.
Anyway, hii unalizungumziaje kwa upande wenu? Mimi nilikuwa natoa maoni yangu.
Mimi kwanza nizungumzie la mabinti kwamba nao pia sasa hivi wana approach wanaume.
Mm.
Wewe umeolewa? Si bado?
Bado.
Don't ever try that. Don't try it. Yaani hata kama najua unaweza kawa wewe kuna kijana unampenda.
Don't approach a man.
Yaani kufa nalo.
Lakini unajua da Christina, hapo kwenye kuapproach siku hizi tumebadilika kidogo. Na ndo mbinu. Yaani sio mimi lakini naongea, unajua mimi niko nyuma ya watu.
Ah, ndio mbinu.
Yaani mtu sikiza nikwambie, yaani mimi nimekupenda sasa wewe mtazamaji unayeniangalia.
Yeah. Yeah.
Siwezi nikakwambia hivi nakwambiaje. So utakuta mtu ana mbinu, unaweza kuchata yani na kulembulia macho hivi, mapozi.
Huwa wanafanyaje? Basi hivyo okay, hiyo yote ni namna.
Yaani unamvuta mtu kwa namna hiyo. So
Hata huyo kijana akiulizwa kuna siku atasema ujue yeye ndo alinianza. So tunachokisema kitu cha kwanza, don't try that. Don't do it. Tena na hasa kama no, nakwambia wewe ambao uko nyuma yao, in fact wewe unawarepresent watoto wa kike.
Uambie basi da Christina unaniambia peke yako.
Hata kama kuna kijana unamfia, yani unamuona huyu ananifaa kulingana na tabia zake na sifa zake, maybe na familia anayotokea, unaona huyu ananifaa, komaa nalo. Kwa sisi wa Kristo ningemwambia mtoto wa kike nenda kwa Mungu, nenda kamuombe. Mwambie specifically Mungu, unajua kuna yule kijana. Yaani yule kijana nasikia kama navutiwa naye.
Mm.
Kwa wale wa Kristo, kwa wale ambao si wa Kristo, komaa nalo.
Mm.
Kwa sababu mtoto wa kike tabia yako wewe, yani heshima ya mtoto wa kike, kijana akufuate. Alafu unajua kuna raha akikufuata bwana, you feel yani unaringa, lakini ndugu ukaanza kujipeleka, yani atakuja kukuchamba kesho.
Sasa unaangalia mtu anataka afuatwe na mtu mwenye Prado. Huyo unayesema kumfuata, unajua sikiza nikwambie, au unadhani hawatufuati? Wanafuata. Yaani tunafuatwa sana. Siku hizi mdada yani aende tu yani like kama mtu ana maisha ya chini tu, yani ana daladala. Kwanza yani hata mambo nini? Yaani hata akikusimamisha barabarani huwezi ukasimama, lakini apite mtu na ndinga pale Prado.
Huo ni unaitwa utovu wa nidhamu.
Yaani anafurahi. Yaani hizo watu wengi wameenda, tuongee ukweli jamani.
Unajua ukishamuona binti ambaye anajibu vyovyote, huo ni utovu wa nidhamu.
Eh.
Kwanza huyo ana matatizo kwa sababu aishakosa heshima, anajaribu kumwangalia mtu kulingana na material thing. Anaweza kaa anapita pale na Prado ya kuazima dadangu, ametumwa.
Dalali pengine anauza.
Dalali anauza.
Yeah.
Alafu kasema kwamba huyu ndo mtu yani ana gari la maana, kumbe si lake.
Na wanaume wapo ni matapeli.
Alafu kitu kikubwa kwenye topic uliokuwa unasema, mimi niseme kitu kimoja kwa sababu tunaendelea ni wiki ya mwanamke, si ndio?
Of course, yeah.
Yeah, yeah.
Sasa hivi wanawake wengi wanalalamika kwamba duniani wanalalamika kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. It's not true. Mungu hajawahi kukoseaga.
Mungu hawezi kutoa watu idadi moja ikazidi nyingine. It's impossible.
Ndio maana aliumbwa Adamu na Hawa.
Hey.
Yeah, okay.
Yaani ndio maana kila siku unaona kuna wanaume wanakufa, wengine wanazaliwa, wanakufa, wengine wanawake wanazaliwa.
Ana balance.
Hivyo Mungu always ana balance. Shida kubwa tulionayo ni kubwa, tena ni kubwa sana. Na shida hiyo ni hii. Wale wa baba tunaotegemea wa baba ndio hao waliokuwa wanasema washa kama baby. Yaani wao wanangoja na pia
Mm.
Ah, uzee mwisho
waumbwe.
Wapewe.
Chalinze.
Ehe, walishakuwa nao.
Wapewe.
Kuna unaona sasa wanaume wengine sasa hivi wanajifanya wamekuwa wanawake.
Mhm. Mhm.
Umeona wale ambao wangefaa kuwa wanaume wameshageuka kuwa wanawake.
Mm. Uvivu.
Hiyo disappointment.
Na wanawake wapo matomboy, wapo matomboy, yani
Eh, wapo,
And
mtu
wapo.
then wanaume wengine asilimia kubwa nyingine ni wale wa kulelewa ambao wanategemea huyu mwanaume kiasili ya Mungu ni provider.
Mm. Mhm.
Asili ya Mungu haijalishi wewe ni Mkristo au ni Muislamu au wewe huna dini. Mungu akimuumba mwanadamu anasema ni mwanadamu, hakumuumba Mkristo
Mhm.
wala Muislamu.
wala hakumuumba Muislamu, aliumba mwanadamu. Kwa uwe Mkristo uwe Muislamu, asili ya Mungu ni kwamba mwanaume ni provider.
Anatoa.
Anakuja akipata analeta, akipata anatafuta peleka. Na mwanamke ni receiver tu.
Mhm.
Kazi yako wewe ni receiver. Ndio maana mwanamke hata kama ukiwa na vingi bado unataka
Mm.
Lakini Miriam, kuna msemo ambao ulitrend hasa kwenye siku wiki ya Valentine, siku
kupokea.
Mhm.
ya wapendanao duniani.
Mm.
Kwamba yani hapa pesa, maua wapelekee nyuki watengeneze asali. Yani hii inaonyesha kwamba yani money is everything. Yani kwamba mtu yeye anaangalia pesa, wewe mwambie mambo ya ndoa, mambo ya kujitunza, yani mtu haelewi. Tena kuna mwingine aliwahi kuniambia siku moja, niliwahi kukutana katika shughuli zangu.
Mm. Mm.
Mdada akaniambia fulani nimemwacha, nimeachana naye nini. Nikamwambia why? Mtu alikuwa anamuonesha upendo wa dhati.
Mm. Mm.
Catherine, love does not put food on the table but money does. Anakuambia kwamba mapenzi hayaleti chakula mezani, lakini pesa ina does.
Oh my. Mhm. Inaleta.
So vitu kama hivyo, hizo ni watu wameshaweka katika akili, na ni kundi kubwa, of course.
Eh.
Ni kundi kubwa.
Yeah. Yeah, ninakiri na wewe na ninakubaliana na unachokisema.
Wakati unakutana na shemeji yetu, tuambie, Mauki, is it?
Mm. Yeah, ndo nilikuwa nataka nije hapo.
Ulikutana naye kwenye Dada Shusho naye tuambie tena Dada Shusho tena, kwa sababu
Na tutamuuliza na Shushu. Tutabidi tumuulize na Shushu.
mtazamaji kuna string like Shushu aliolewaga na bilionea baba fulani hivi kigogo nini.
Mm.
Leo utatuambia ni kweli ulimpendea ukigogo au nini, lakini pia nao utatuambia ile, kwa sababu yes, kwenye seminars mimi kuna one of seminar niliwahi kuhudhuria, mdada akasimama, jamani uzeni tu nyanya, wanawake endeleeni kuuza nyanya tu, ipo siku mtatoboa kama mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Ukimwangalia anamiliki kiwanda, anamiliki biashara, lakini ukimwangalia hakuwa vile.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alitoboa, si mbaya, alitoboa, yani kufika pale Mungu alimsaidia yeye akakutana na bilionea. So huwezi kuwa mtu umepata shortcut vile afu unamwambia eti mtu auze mchicha. Why mtu usimpe mbinu basi angalau atafute mikopo? Kuna faida gani ya kukopa kwa riba ama kwa bila riba, kuunganisha na vitu kama hivyo.
Mm.
So vitu vyote hivyo nikionyesha vina, yani hata maisha mazuri na nini.
Mm.
Watu wana, yani wewe unaweza kuangalia tabia ya mwanaume, lakini mtu mwingine anaangalia pesa. Na of course mimi sijui, lakini mtazamaji usiniulize kwenye comment.
Mm.
Lakini asilimia kubwa jamani, wanawake siku hizi haki kabisa. Yani cha kwanza mtu unamwangalia tu kwanza hata appearance yake.
Yeah.
Kwanza saa, wewe tunaangalia hadi saa yani. Saa, kiatu, unaangalia mtu anafanya kazi gani.
Yeah.
Kwa sababu dashushu, mtu utaniambia pia niolewe na mtu ambaye sawa yeye yuko kwenye maombi tu, utakula maombi? Kuna mwanaume mwingine utamkuta si mlevi, havuti sigara. You know, 24 hours ni msikitini ni kanisani. Utakula maombi? Hafanyi kazi. So mwingine anakuambia ni bora niolewe na mtu mwanaume kama kitunguu. Unajua kuna mwingine anakuwa na mwanaume anamtesa, yani ndoa yake kama vile ameolewa na kitunguu maji. Mwingine anakuambia bora nilie lakini nalia ndani ya BMW, lakini sio nalia nakula mrenda.
Mm.
Ipi
In fact haya maneno, okay, utaongea Miriam. Haya maneno mengine tunayoongea ni maneno ya mtaani kabisa ambayo it's okay.
Okay.
Tena ndio yanao trend.
Yeah, no train,
Na ndio ana trend. Yes.
Yana trend, lakini unajua inapokuja kwenye life trending hizi waga hazioperate kabisa, hazifanyi kazi.
yeah, no train. Mm. As you operate doesn't.
Na usidanganywe na trending. Kama ni kijana usidanganywe na trending, kama ni binti usidanganywe na maneno yanao trend.
Mm.
Maisha uhalisia ni tofauti kabisa na hizo trending zako.
Kabisa, kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.